Mechi imemalizika bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji kutokea Mwanza, bao la penalty hivi na lingine ikisemekana kama faulo hivi kama Simba amebebwa. Leo tupo na mchambuzi Lauzinho akituelezea vizuri kabisa mchezo alivyotazama na namna gani ambavyo wamefanikiwa zaidi Simba na Pamba Jiji kuruhusu bao 1-0, wamefanikiwa au wameruzi mechi. Lauzinho, karibu.
Awali ya yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku tumeiona na mpira umeonekana. Ukiangalia game planning ya kocha Fadlu David, aliingia na game planning nzuri, kwa sababu ukiangalia siku 4 mbele ana mechi kubwa, ana mechi ngumu dhidi ya Bravos. Unajua CAF Confederation Cup huwezi kuingia ukamdharau mpinzani wako, ujue amejipangaje. Na ukiangalia kwa kipindi hichi cha siku 4-5 kulikuwa na international break. Kocha Fadlu David alipata mechi ya kirafiki dhidi ya KMC, akaja leo hii akaomba mechi ya ligi kuu ili amalizane na ratiba za hapa na pale za viporo, ikabidi apate mechi na Pamba Jiji. Yote awali ya yote ameshinda goli moja ambayo ni goli lililotafutwa, ni goli lililotengenezwa. Ukiangalia Jean Charles Ahoua alipiga pasi ya akili na akili timamu zaidi zilitulizwa kwa Awesu Awesu Jagwa, alipiga pasi ya ndani penetration ambao Christian Leonel Ateba Mbida ukiangalia ana nguvu, weight yake iko juu na aliweza kumkabili nani yule beki wa Pamba Jiji. Beki wa Pamba Jiji alichokiona kwa sababu ya Nochum ya. Kwa hiyo alipoona huyu bwana akishanizidia, maana alikuwa Ateba anatani ili apige, akaweza kumkumbatia na kumbana ule mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo hiyo ni clear foul, na ikiwa foul iko ndani ya box, maana yake kisheria, kanuni 17 za mipira, maana yake ni clear penalty. Kwa hiyo ile ni penalty ambayo haina mashaka, haina shida yoyote, na ameenda kuweza kuitetea penalty yake aliyosababisha Christian Leonel Ateba Mbida akiitumbukiza goli lake la tatu kama sijakosea la Premier League. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri na pia ni rotation ambayo nimemsifu kocha Fadlu David akiweza kumwanzisha mbavu ya kushoto Valentin Nouma na akiweza kumwanzisha nani katikati pale Fabrice Luamba Ngoma na Awesu Awesu akacheza namba 10, Jean Charles Ahoua akatoka 11. Kwa hiyo ni mechi nzuri, na pia kipindi cha pili second half akaweza kumtoa Ahoua akamweka Kibu Dennis kwa sababu alikuwa international team, naye akapata dakika zake 45. Tukaona mechi nzuri imetoka hapo. Kwa hiyo kwa mimi nawapongeza Simba Sports Club.
Unawapongeza, lakini ukiangalia namna ambavyo wamecheza, kuna wachezaji baadhi walikuwa wanafelisha mipira ikiwemo kama Ahoua kuonekana yuko sawa, lakini Debora Fernandez pia hakuonekana hayuko sawa katika mchezo wa leo. Hata baadaye alipoingia Kibu aonekana yuko sawa. Aone kama inaleta mashaka kuelekea mchezo dhidi ya Bravo kwa sababu watu wanabadilika kutokana na game yenyewe inavyokuwa na ligi yenyewe Champions tunavyoijua.
Ukiangalia mechi ya Simba sio kwamba hakuwa sawa. Watu wengi hawakujua kwamba Simba walicheza na game planning. Game planning yao ilikuwa ni kwamba wawe na tahadhari na wachezaji wa Pamba, kwa sababu wachezaji wa Pamba walijazwa sumu na walijazwa mambo mengi kutokana na wachezaji wetu kuja kuwafanyia mambo ya ajabu. Maana yake wachezaji lazima wajilinde na kuchezwa kwao wasiwe wakacheza ile tuseme 50-50. Maana yake ile mipira kugombania akaenda kwa nguvu, no. Wacheze kwa akili, wacheze slow na waangalie mikakati. Ndio maana ukimwangalia Jean Charles Ahoua alikuwa anatoka kushoto, lakini hakuweza kusprint sana kule juu. Mechi ya leo alikuwa anaangalia utahadhari, na hata ukimwangalia Debora Fernandez Mavambo hakuwa akipanda juu sana, alikuwa akicheza eneo la chini kutokana na kulinda energy ya mechi ijayo, kwa sababu hii ni Premier League, tunatakiwa tusipoteze. Na kweli tulivyopata goli moja tukasema tushapata goli moja, tusitumie nguvu nyingi, tunachotakiwa tukulilinda goli na kucheza mipira. Ndio maana ulikuwa unaona akacheza mipira wale Jean Charles Ahoua na Debora Fernandez Mavambo, na pia hata kipindi cha pili ukamwona Mavambo katolewa na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwangu mimi ni game planning nzuri ya kocha Fadlu David, na ukiangalia pia kiwanja leo hakikuwa familia na climate condition, kwa sababu ukiangalia ilikuwa kama kina maji maji matope. Kwa hiyo lazima utimamu na umakini unahitajika ili kuweza kulinda kuja kucheza hiyo CAF Confederation Cup. Ukiangalia ile ni mashindano makubwa na wachezaji wengi wanatamani kucheza ile. Kwa hiyo mtu hawezi kujiendea resi pasi na kwenda vile, anaweza kuumia au kupata majeraha yoyote. That's why uko unaona wanacheza game ya leo wanacheza kama wapo slow, lakini kinadharia hawapo slow.
Na ukiangalia namna Pamba Jiji walivyocheza na goli lao ambayo Kama refa hivi alichelewa kupuliza filimbi, watu wakaingiza mpira wavuni, wakasema refa amechelewa kupuliza filimbi, goli limeingia, ameweka faulo. Kama Simba wamebebwa hivyo, wamezulumishiwa goli Pamba Jiji, mechi ilibidi imalizike kwa sare. Kwa mtazamo wako ulivyoona vile, na kulikuwa mna faulo zaidi, wameingiliana wachezaji wenyewe wa Simba, hii inatafsiriwa vipi ikiwa ndani wenyewe wamegongana, lakini mtu akashinda, lakini refa akaweka faulo katika sheria 17, hii iko vipi?
Faulu ni faulu unapomchezea mpinzani wako, ikiwa faulu imeonekana contact yake ni kubwa, ikiwa hata kama wako timu mpinzani wote, ikitokea wewe uko katikati ukadisturb au ukasababisha hali yoyote ya msukumo, maana yake wewe umecheza faulu, na faulu haitabiriki kwa muda. Unaweza ukatia kambani na ikawekwa goli likakataliwa. Tunaangalia wenzetu kwenye VAR zinakataliwa magoli mingi, mtu anashangilia lakini unakuta goli linakataliwa. Kibahati mbaya nzuri kwetu hakuna VAR, kwa hiyo lazima refa awe na maamuzi ya haraka. That's why ukaona ile jinsi faulu iliyotokea na wale wamepachika kambani na motion ilikuwa ni haraka, yeye akafanya maamuzi yake kwa sababu aliona kile kitendo. Kwa hiyo kile ni kitendo clear, sijaona kwamba Simba anapendelewa wala nini. Ile ni clear foul na Simba wamepata ushindi wao wa halali. Kwa hiyo hakukuwa na makando kando yoyote wala tabu yoyote iliyotokea wala sintofahamu kuhusu lile goli alilofunga Pamba Jiji.
Kwa hiyo refa alikuwa yuko sahihi
Kabisa yuko sahihi kutafsiri kanuni zake, na nimpongeze refa wa leo ameweza kuimanage mechi na amechezesha vizuri. Hawa ndio marefa tunahitaji hata kwenye dabi za muhimu au kwenye mechi za muhimu wachezeshe watu kama hawa, kwa sababu wanachezesha kwa weledi mzuri na wamechezesha pasi na sababu yoyote. Siongelei kwamba kwa sababu Simba ameshinda au kwa sababu amekataa goli, no. Tumemuona alikuwa pande zote mbili akichezesha kwa haki na akichezesha vizuri, well done to him. Kwa hiyo kwangu mimi pia leo referee ametoka one of the best katika mechi hii.
au kwa ile mikwala ambayo mlikuwa mnampiga kabla ya mechi kufanyiwa vurugu nini, ndio maana ameogopa refa akaona hii kubwa hii, wacha tu niwabebebebe.
Refa anatakiwa asimamie kanuni zake tu, angalie mikwara, hata ukimuingilia na panga umelishika mkononi, yeye lazima asimame kwenye haki yake. Yeye amesimama kwenye haki. Tulichokitaka sisi Simba hatukitaka kelele, sisi tumetaka kitu kisimame kwenye haki. Ndio maana umeona haki imetendeka, tumepata goli na tumecheza mpira vizuri, hatukucheza na makando kando yoyote. Kwa hiyo haki ikifanyika huwa mpira unakuwa mzuri. That's why unaona leo hii Simba mpira umechezeka vizuri, mpira umeonekana na hakukuwa na makando kando. Hata zile rafu za kipumbavu ambazo zilizaniwa zitakuja kuchezwa walijitahadhari, kwa sababu wangecheza rafu za ajabu ilingelitokea la kutokea leo. Kwa sababu ukiangalia pia Simba lazima ilindwe, icheze na tahadhari, kwa sababu tuna mchezo wa kimataifa ambao tunakuja kuwakilisha taifa letu. Leo ukija kucheza ovyo ovyo ukaja ukasababisha matatizo au ukaja kuwachezea wachezaji wetu ukawaumiza, maana yake utakuja kukamisha nini taifa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kutuombea Simba Sports Club waje kucheza mechi yao tarehe 27 hapo Benjamin Mkapa waweze kushinda, kwa sababu timamu na hali ya wachezaji imetoka vizuri na sijaona hata majeraha yoyote kwa Simba Sports Club.
Kwa namna Simba ambavyo imecheza leo, penetration pasi zimepigwa za kutosha. Unafikiri Simba warekebishe wapi sehemu zaidi ili wajiweke imara zaidi kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tunachotakiwa kurekebisha tu ni ufungaji. Tunapo create chance tuzitendee haki. Ukicreate nafasi lazima utendee haki, kwa sababu international unaweza kukutana na timu ambayo ikakupa nafasi moja au nafasi mbili za wazi, then wakaja wakafanyaje, wakaziba ile mianya. Kwa hiyo pale unapopata zile nafasi mbili unatakiwa uzitendee haki, ili hata baadaye wakija kuziba mianya unajua wewe una goal difference ya mbili na unaweza kuzuia ili mpinzani wako asiweze kupata magoli. Kwa hiyo kwangu mimi ni nzuri zaidi, na ili kwa kujitahidi zaidi waende wakajitahidi kwa kuimarisha safu ya ushambuliaji waweze kupata magoli mengi, na pia shafu pale kwenye safu ya ukabaji pale kiungo defending midfield aweze pia kama Kagoma amepona waweze kumchezesha ili aweze kufanyaje kurudi timamu. Na ukiangalia mechi za kimataifa ni ngumu ili tuweze kushinda group stage hii. Tukishashinda hii group stage, tukija kwenye quarter final twende juu ili tuweze kufika final.
Fika fainali, unatamani kumuona Elia Mpanzu akicheza pamoja na Feisal Salum, wanakuambia kwamba yule mtu ni muhimu sana kuingia, japo Awesu anajitahidi kwa kipindi hiki.
Elie Mpanzu Kibisawala ni combination nzuri akiwa na Feisal Salum Feitoto.